Tucheze mpira. George, tukaze mguu George. Hii ni fainali George, unajilegeza nini? Ukiumia milioni 10 ipo, tutakupeleka hospitali kaka.
Kwa kesho saa 5, saa ngapi? Paradise Mission. Tutaanza hafla ya kutoa zawadi, na zawadi hizi ni salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Dr. Suluhu Hassan. Haya makofi hayatoshi, mtu anawapa milioni 10. Hivyo makofi mengi. Zawadi hii ni salamu za Dr. Samia, anawapa salamu za upendo kwamba nendeni mkaimarishe michezo kwenye kata, sawa? Mkaimarishe michezo kwenye kaya. Mwakani tumeboresha zaidi, mkaminyane vizuri. Mwakani tutakuwa na zawadi kubwa, tutaitangaza kesho pale. Mwaka huu mshindi wa kwanza tutampa milioni 10 kesho, mshindi wa pili milioni ngapi? 5, mshindi wa tatu milioni 3. Kwa kesho tuna milioni 18 zinaondoka zinakuja Mbeya DC. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kesho tutaanza ile utaratibu wa kwamba michezo inalipa, si ndivyo? Kwa mimi niwakaribishe wote. Kubwa leo nimeshuhudia maelfu ya watu na imenipa hamasa zaidi. Mwakani tunatanua wigo, tutakuwa na mashindano bora kuliko haya. Haya mnaona bora, lakini mwakani tunaanza kwenye kata. Tutatoa timu bora kwenye kata, itatoka, itapanda, itaenda kwenye timu bora ya 32 bora. Ikishapanda watakuja kutoana. Mwakani tunaanza kujiwezesha kuanzia kwenye kata. Tukitoka kwenye kata tutakuja sasa ngazi ya wilaya. Kwa wakae mkao wa kula. Tunafanya haya kwa sababu dhamira kubwa ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kufanya watu kuwa na furaha. Na watu ili wana furaha lazima tuwapeleke watu wanachokitaka. Watu wanataka michezo, watu wanapenda michezo. Kwa niwapitie heshima wana Mbeya DC. Kesho tutatoa zawadi nono kabisa. Kesho tunagawa zawadi pale kuanzia saa 5 tunaanza hafla yetu. Milioni 10 mshindi wa kwanza, milioni 5 mshindi wa pili, milioni 3 mshindi wa tatu. Lakini kesho hiyo tutatangaza tukio jingine jipya linaanza ndani ya wilaya hii. Sisi hatuna kupoa hapa, tunataka wilaya ikimbie mchaka mchaka, watu wafurahie kuwepo Tanzania na watu wafurahie kuwepo mkoa wa Mbeya, na wafurahie kuwa na viongozi ambao wanagusa maslahi yao ya siku hadi siku. Na hii ndio maana ya kuwa na Dr. Samia, na Dr. Samia anataka tuwe karibu na wananchi. Siasa inayolenga wananchi ndio siasa pekee ambayo inaweza ikamuondoa mtu kwenye giza. Kwa sisi tunahubiri upendo, mshikamano na michezo inatuweka pamoja. Leo hii mmeona watu zaidi ya 3,000 wako eneo moja. Ni ngumu kuwakusanya nje na tukio. Tukio lililowakusanya hapa na michezo.
Mkoa wa michezo, labda nianze hivyo kwa kuwa ukiacha mkoa wa Dar es Salaam wenye timu nyingi za ligi kuu, mkoa unaofuata kuwa na timu nyingi za ligi kuu NBC Premier League ni Mbeya. Kwa hiyo Mbeya ni mkoa wa michezo, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Mneki wanafanya kazi hii kubwa ya kuhamasisha, kukutanisha wananchi, kuzungumza nao kupitia michezo, kwa kuwa ndio kazi ya chama ndani ya umma. Na leo pia nimetoka kuzindua michezo mingine katika halmashauri ya jiji la Mbeya, ambapo polisi jamii nao wanatumia michezo kuwakutanisha polisi pamoja na wananchi katika kujenga urafiki na umoja kwa ajili ya kutoa elimu ya utii bila shuruti ndani ya jamii yetu, lakini pia mahusiano rafiki kati ya polisi na wananchi, tuweze kupata taarifa kwa wakati na tuweze kudili na changamoto za kijamii kirafiki na kwa wakati. Hiyo ndio falsafa ya 4R za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya uko tayari, mashindano yameanza, yatakuwa pale kwa wiki mbili viwanja vya Rwanda Nzove. Tutahakikisha Elimu inatolewa pale na wananchi wanaelewa, na tunajenga mahusiano mazuri ya jamii kati ya polisi pamoja na wananchi. Na malengo yetu mengine ni kuhakikisha tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana ya zoezi la uandikishaji na zoezi la kupiga kura la wananchi wakiwa waelewa na wawe na urafiki wa karibu na polisi ili mambo yaende vizuri. Utii wa sheria bila shurti.
Msimamizi wa ligi hii mpaka leo inafika hitimisho, na namna umati wa watu waliojitokeza katika uwanja wa Jeshi, kwa kweli wamekonga moyo juu ya michezo na kukusapoti wewe na kukusapoti mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, mneki wetu, naona hapa na furaha kubwa na shauku kubwa ni wewe pia baadaye kukusikiliza, lakini yupo mkuu wa wilaya yuko hapa na viongozi wengine wako hapa, lakini kipekee nipende kuwashukuru ndugu zangu wote ambao leo mmehudhuria na wanachama cha Mapinduzi na wanamichezo wote, wasimamizi na waandishi wa habari. Kwa kweli leo kuna furaha kubwa sana ya kuhitimisha ligi yetu.
Kwanza, ligi hii imeshirikisha kata zote 28 katika halmashauri yetu, ambapo kulikuwa na michujo kule kuanzia ngazi za kata, vijiji kule mpaka tumefikia hatua hii ya leo fainali. Tunashukuru sana kwa sababu vijana wengi sana tumepata timu ya wilaya, tumetengeneza timu ya wilaya kupitia ligi hii, ambapo timu hii tumemwomba mdhamini ajitahidi kuchukua wale vijana na kuwapeleka mbele zaidi, tukawatafutie nafasi katika timu kubwa. Kwa hilo tunashukuru sana kwa sababu lengo lilikuwa ni kwamba baada ya ligi kuisha basi tupate timu ya wilaya ambapo tunaweza tukaenda kuwapeleka vijana wetu kule kufanya trial katika timu mbalimbali kule kubwa, tuangalie kama wanaweza wakapata nafasi, kwa sababu mpira ni ajira pia.
Tuulize tuimbe wa Yanga alikuwa mfupi. Kwani Yanga walimtema? Maana alikuwa hajui na huyo hadi sawa na huyo tuimbe naye.